Naam, uongozi wa klabu ya Simba umetangaza rasmi kuachana na kiungo wake mshambuliaji Augustino Okrah baada ya kumaliza msimu wa mashindano wa 2022-2023. Okrah, raia kutoka huko nchini Ghana, amemaliza mkataba wake ndani ya klabu hiyo na mchezaji huyo hatoweza kuongezewa mkataba mpya. Okrah alijiunga na Simba mwanzoni mwa msimu huu akitokea Bechem United ya nyumbani kwao huko Ghana, ambapo ameonyesha uwezo mkubwa katika mechi zote alizozicheza. Katika msimu mmoja aliohudumu ndani ya kikosi cha Simba, Okrah amekuwa na mchango mkubwa akicheza mechi 17 na kufunga mabao 4 na kusaidia kupatikana kwa bao jingine moja. Aidha, star huyo atakumbukwa kwa kufunga goli kwenye mechi dhidi ya Yanga ambapo alishangilia mpaka akavua jezi yake, ukiachilia mbali kukosa nafasi nyingine muhimu ambazo zingeweza kuipa Simba ushindi wakati huo. Hata hivyo, taarifa za ndani zaidi zinadai kuwa Simba wameshindwa kuendelea na nyota huyo kutokana na tabia zake za nje ya uwanja, ambapo inadaiwa amekuwa mlevi sana na mtu wa kupenda starehe za wanawake kupitiliza, huku suala la yeye kuwa majeruhi likichangia kwa kiasi kikubwa. Kuondoka kwa Okrah ni ishara ya kuanza rasmi utekelezaji wa maboresho ya kikosi cha Simba kuelekea msimu ujao wa mashindano. Uongozi wa klabu hiyo umedhamiria kufanya maboresho makubwa kwenye kikosi kuanzia eneo la benchi la ufundi kwa kuongeza wataalamu zaidi pamoja na wachezaji wenye hadhi kubwa na bora kuitumikia Simba. Endelea kuwa karibu na sisi Bongo Shaz TV kwa kusubscribe ili kupata taarifa kutoka katika kipindi cha Bongo Shaz Sports. Langu jina naitwa George Faro.